Mbunge wa jimbo la Mbarali mkoani Mbeya, Mheshimiwa Haroun Pili Mohamed, tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2019 alikuwa mgeni rasmi katika kongamano la kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kusamehe zaidi ya vijiji 366 vilivyobainishwa kuwepo ndani ya maeneo ya hifadhi nchini kote kutoondolewa na badala yake wizara husika zianze kufanya mchakato wa kuvirasimisha. Kongamano hilo lililofanyika katika kijiji cha Luhanga wilayani Mbarali mkoani Mbeya, Mheshimiwa mbunge Haroun Pili Mohamed aliweza kuzungumza yafuatayo kutokana na kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa huruma yake, utu wake, busara yake na maono yake kwa watu wanyonge, kutukubalia maombi yetu, kutuacha kwamba sasa tuje tukae kwa amani, tukae tuendelee kwa maeneo yetu ambayo tulikuwa tumerithi kutoka kwa babu zetu. Tunamshukuru sana. Nilipokuja kuomba kura hapa hapa, kura za maoni, uchaguzi mkuu, nilikuwa siku ile namwambia jamani, nawaombeni kura, lakini mimi nilikuwa niko jina langu lilikuwa katikati pale. Nikawa naambia nyinyi mwe mnachagua pale katikati pale penye mnapiga kura, mkanipa kura nyingi. Lakini wakati ule ule mlianza kuongea kwamba sisi tunaweza kukuchagua, lakini je, utatufanyia nini kuhusu GN namba 28 kabla sijapata hata ubunge. Kwa nikaelewa kwamba hapa Luhanga tatizo la kwanza namba moja ni TANAPA, si ndio ndugu zangu? Nikaanza kupambana nalo. Mlipotunipa ridhaa hiyo, nikaapishwa, nikawa mtumishi wenu, nikaja kwa shukuru, likarudi tena. Siku ile ulikuwa unaomba kura, tukakuhoji kuhusu swala la TANAPA. Sasa leo tumeshakupa kazi, unasemaje kuhusu TANAPA? Nikasema jamani, jambo la kwanza kabisa nitakaloingia nalo bungeni, na kweli hoja yangu ya kwanza kabisa iliyotajwa mwezi wa 4 mwaka 2016 ilikuwa ni swala la TANAPA. Siku ile sikupewa majibu ya kuniridhisha sana. Kwa niaba yenu tukaambia basi nyinyi subirini, linashughulikiwa, si kuna hili umuhimu wa Ihefu na mambo mengi. Lakini nikama nimeongezea siku ile ile kwamba jamani, pamoja na yote haya, kilimo muhimu, mifugo muhimu, sawa, umeme pia ni muhimu na mengineyo. Sasa leo kongamano letu hili hatuna mapya ya kuongea zaidi ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Kila mtu alikuwa anaomba kwa Mungu kwamba Mungu atusaidie tuendelee kuishi kwa amani, tuendelee kuishi katika maeneo yetu, na Mungu akatukubalia. Na rais kama nilivyosema ni rais wa wanyonge, akakubali maombi yetu na kupitia mkono wa Mwenyezi Mungu akatoa tamko kubwa sana zito, na ndio leo tumekutana hapa kuja kupeana hongera na kuchukua salamu za kwenu nyinyi kwenda kumpelekea Mheshimiwa Rais kwa fadhila alizokuwa ametufanyia sisi wana Luhanga. Naomba tu niwakumbushe kikao hiki cha leo, mkutano huu wa leo ni halali, ni rasmi, una baraka zote za serikali juu ya mimi kukutana na nyinyi, kuja kuwasikilizeni, kuungana na nyinyi kwa ajili ya kumshukuru Mheshimiwa Rais katika kazi kubwa aliyokuwa ametufanyia. Mimi niseme tangu wakati wa uchaguzi, tangu wakati wa kura za maoni, baadaye mnakumbuka nikasema mimi mwenzenu maneno kidogo. Najua kuna watu walipiga sana kelele huko nyuma kabla mimi sijakuwa mbunge. Maneno mengi kweli kweli. Miaka 5 imepita. TANAPA, TANAPA, kelele kila kitu. Wanagombana na viongozi huko, wanagombana bungeni kama vile sijui ya majua hata sasa. Mimi nikasema hapana, style hii mimi siipendi. Mimi nitaenda polepole. Unapokwenda kuchumbia jamani, unakwenda kwa nguvu na makelele na ugomvi. Si una sasa unakwenda kuomba, alafu unaenda tena kutukana. Wewe utarudi na kitu hapo? Si unarudi mikono mitupu? Basi nikaenda polepole, kimya kimya, na Mungu akasaidia. Kama nilivyosema, leo tuko hapa.
Lakini naomba niseme Mheshimiwa Comrade Baraka amesema kwamba kuna maneno mengi yanatokea sehemu mbalimbali na huku yanafika. Mnajua katika siasa wengi wetu ni viongozi. Na sio kwenye siasa pekee yake, popote pale katika uongozi kunakuwa na chuki. Na mara nyingi mtu akishaona umemzidi maarifa, umemzidi nguvu, ndio anaanza kukugombeza, kutukana tukana, wewe unamnyamazia kimya tu. Hasa wanaopiga kelele wanajua mimi nimewazidi nguvu pakubwa tu. Kwa hiyo na ndio na mimi hata akisema wala huwa siwajibu. Wala huwa siwajibu. Kwa hiyo maadui zangu siasa wapo. Mimi nitafanya mambo yangu kimya kimya kama nilivyofanya TANAPA kimya kimya, imekwenda vizuri. Mtakumbuka kila nilipokuwa nakuja hapa na popote pale pengine nilikuwa nasema kwamba hakuna atakayehama. Mnakumbuka? Nilikuwa nasema hakuna atakayehama kutoka mahala alipo. Limesemwa sana hapa kwamba nifikieni salamu na ahidi kupitia njia zinazostahili nitamfikishia salamu hizi Mheshimiwa Rais na zitamfikia kipindi kifupi tu kijacho. Lakini kama alivyosema mwenyekiti wetu wa kina mama, na kina mama najua mmemuunga mkono, kwamba mtu akikufanyia wema ni haki kumlipa wema, si ndio ndugu zangu? Kuna kuja uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais aone kwamba kweli ametufanyia mema na sisi tunamlipa mema. Kura zote kwa CCM, viongozi wa CCM kwenye serikali za mitaa. Watakuja wengi, watasema sema mengi. Sifanyi kampeni leo na sitaki kuomba na babu, lakini kazi hii kwa sababu rais ametufanyia hapa bila kujali chama, ametufanyia haya bila kujali huyu ni chama gani. Sisi ni raia wake, ametupatia huruma hii, awe mwana CCM asiwe mwana CCM. Ndio maana nimesema kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais tumuunge mkono kwa kumpa kura nyingi sana katika kura uchaguzi wa serikali za mitaa kwa CCM.
Tukuombe Mheshimiwa Mbunge, peleka salamu hizi. Ninaamini tulikuwa tukikaa tukishauriana kwamba tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais kwa kero ambayo iliyopo kwa wananchi wa Mbarali. Wako wakulima, wako wafugaji katika maeneo yale yote ya kufugia na maeneo yale yote mazuri ambayo wananchi wanatakiwa walime wapate kipato chao. Hii imekuwa ni kero na ndiyo hayo hayo yanatakiwa yaondolewe. Lakini kwa mawazo mazuri, na wewe pia ulikuwa na kusikia kwenye bunge unasema, na ninaamini sheria hii tena itapelekwa bungeni. Nikuombe Mheshimiwa Mbunge, kaitetee sheria hii, kawaombe mawaziri, kawaombe wabunge wenzako watusaidie kwa Mbarali 60% yote inatakiwa iingie kwenye hifadhi. Tumebakiwa na 40%. Ni jambo ambalo kizazi kijacho hakiwezi kuipata ardhi hii. CCM oye! Uongo kweli ndugu zangu? Kwa hiyo leo, na kwa sababu tunampongeza Mheshimiwa Rais, naomba niseme maneno mazuri utasema wewe, lakini wananchi wa wilaya ya Mbarali wanakuhitaji, na leo wana furaha kubwa, na wengine walikuwa wananipigia simu, isiwe Ruhanga tu basi hata Rujewa tufanye maandamano. Nikaambia nafasi ya mheshimiwa mbunge alikuwa bungeni, lakini pengine nikimshauri, pengine kama atahitaji mtaambiwa. CCM oye! Ni jambo jema sana Mheshimiwa Rais amelifanya. Mimi binafsi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ninaamini kula zote zitakuwa za Mheshimiwa Magufuli na kula zote zitakuwa za CCM, akiwemo mbunge wetu wa jimbo la Mbarali. Au sio ndugu zangu? Padogo pakubwa. Ndugu zangu, niwaombe tupokee maelekezo kutoka kwenye serikali yetu.
Kwa kweli sisi Ruhanga tulichanganyikiwa kabisa kabisa. Kwa hiyo leo nadhani nilivyozungumza mara ya kwanza, nyuso zetu zinaanza kutakata kwa imani ya rais alivyotuona, alivyotukumbuka. Unajua kama kabila letu la Wasangu, toka tumezaliwa, tumekuwa, tumezeekea hapa, na kweli ninaposema nahama, kwa kweli ilikuwa inajulikana kwamba tutaenda wapi. Kwa hiyo namshukuru sana mtukufu Rais pamoja na mbunge wetu Haruni Kwa kazi nzuri aliyoifanya. Kwa kweli ilivyoenda kimya kimya, tulikuwa tusikika kwenye bunge, lakini leo ilikuwa tusikii. Kwa kweli kwa sasa imeleta imani kubwa kabisa kwamba kumbe kura zetu za ndio kwa Magufuli pamoja na Haruni zilienda halali. Kwa hiyo tunaombea heri na baraka kwa Mungu waweze kufuatilia masuala yote ambayo sisi tunahangaika hapa Ruhanga. Kwa kweli ilikuwa ni tatizo kwa kuhama, kwa kwenda hakuna. Na wenzetu waliohama huko walikotokea kwa kweli wameathirika wengi sana, wengine wamekufa, watoto hawajasoma, kwa hiyo imebaki shida tu. Kwa kweli Ruhanga ni mji ambao ni mahali ambapo watu wanaishi vizuri, kilimo kipo, kasoro tu miundombinu, mifereji hatuna. Na hii naona mtukufu yaani Haruni ajaribu kulifuatilia. Kwa kweli hatuna sisi umwagiliaji katika kijiji chetu cha Ruhanga. Tunahangaika mpaka tunafungana. Wengine wanapigana na mapanga kwa ajili ya kilimo. Sasa hivi kavua kamekuja ndio naanza watu kulima. Lakini sehemu nyingine wamepanda wamechoka. Mimi na namtuma mtukufu Haruni ajaribu kulifuatilia sana hilo miundombinu.
Umjalie Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, uijalie Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na umjalie mbunge wetu wa jimbo la Mbarali katika kuongoza masuala ya wananchi wa jimbo la Mbarali. Ee Mwenyezi Mungu, uwajalie mawaziri wote. Ee Mwenyezi Mungu, umjalie spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano na pia umjalie naibu wake spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano katika kuliongoza bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu, umjalie waziri wetu mkuu pamoja na baraza lake lote la mawaziri katika kutenda kazi ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Ee Mwenyezi Mungu, umpe rehema, umpe moyo wa imani, umpe ujasiri Mheshimiwa wetu Rais John Pombe Magufuli katika kujenga nchi yetu ya Tanzania. Mambo anayoyafanya ni mazito. Ee Mwenyezi Mungu, wewe ndio kinga. Ee Mwenyezi Mungu, umjalie afya njema yeye na familia yake katika mambo yote anayowafikiria sisi wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba umjalie na mama watoto wake na ujalie familia yake katika kufikiri mambo yote, na hasa kufikiria katika vijiji 366 kuwa vijiji hivyo vibaki, kwa sababu wananchi wanadamu wanazaliwa lakini ardhi haiongezeki. Kwa mawazo hayo tunakuomba ee Mwenyezi Mungu ujalie kumpa hekima na busara Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wote tunasema amen.